Wa tuzo za Tanzania Music Award kwenye red carpet tuko na Big Joe. Brother, inakuwaje?
Shwari shwari, ni aje?
Safi.
Yeah.
Umewaka sana mnyamwezi wangu.
Ah, shukrani sana, yeah.
Hivi hii mara nyingi ina cost kiasi gani, yani kuanzia juu mpaka chini na vitu kama hizo?
Ah, humu tumekaa kama 300 hivi.
300.
Yeah.
Hizi ni dola au ni shilingi?
Ah, mna so dola shilling, yeah.
Ah, okay sawa. Okay. Toka tuzungumzie kwanza, umezionaje tuzo labda kwa upande wako siku ya leo, lakini hatujakuona kwenye nomination pia. Inakuwaje?
Of course tuzo ni nzuri. Naona mwaka huu kuna marekebisho mengi yamefanyika. Mwaka huu sijashiriki, lakini mwakani nina plani hizo za kushiriki kwa sababu na ngoma yangu na Rotimi inakaribia kutoka na vitu kama hivyo, na tushakamilisha audio, so nikitoa nitashiriki, yeah.
Oh. Umemzungumzia Rotimi. Ukaribu wako na Rotimi uko vipi hasa?
Yeah. Naweza kusema ni my bro, ni mtu wangu wa karibu, sometimes ananishauri. Ni mtu ambaye of course aliposti kwenye akaunti yake, alitaka kama kuna msanii anatamani kufanya naye kazi amcheki, so mimi nilimDM. NilivyomDM nafikiri alinifuatilia akawa interested, aliniambia kwamba nisichelewe kujibu DM ili nisipotee kwenye DM nyingine. So tukafanya process za nyimbo, tukakamilisha audio, nashukuru Mungu. Kwenye swala la video ndo tupo kwenye process. Nilimpa mawasiliano na management yangu, so tunasubiri tujue kama yeye atakuja huku tuweze kushoot au sisi tutamfuata. Maanake mara ya mwisho alisema kwamba yeye anataka kuja Tanzania kutembea, so kama atakuja itakuwa ni jambo zuri kwetu ya.
Speaking of Rotimi, Rotimi ni msanii ambaye anafanya poa sana kwa Tanzania. Kwa msanii kama wewe kupata opportunity ya kufanya ngoma na yeye, kwa upande wako wewe unaiona wapi collab yako hiyo?
Of course ni jambo kubwa, of course ni jambo kubwa, na ukiongelea msanii yoyote akifanya nyimbo na Rotimi lazima ushtuke, lazima uone ni kitu kikubwa. Ukiongelea kama upande wa East Africa hamna msanii ambaye kasha kufanya naye nyimbo, ni West tu. So ni kitu kikubwa kwangu, naheshimu pia time yake, mpaka kureply DM yangu na vitu kama hivyo ni kitu kikubwa sana kwangu na kiheshimu. Mpaka leo yupo karibu na mimi, so ni jambo kubwa sana kwangu na ni jambo kubwa pia kwa Watanzania wote kiujumla naamini. So watu wasubiri, nyimbo ipo tayari ishakamilika audio. Tunasubiri tu process za video, watu wasubiri, yeah, soon vitu vitakuwa out.
Kuna mashabiki zako ama Watanzania wengine ambao wanakutazama sasa hivi wanaweza kujiuliza, Tanzania tuna wasanii wengi wakali, kina Harmonize, kina Diamond, kina Marioo wanafanya poa sana kwa sasa hivi. Kwa nini hatukuwacheki kwanza hawa Tanzania? Kwa nini ukaenda mbele kwa mpaka Rotimi? Hawa bongo bongo imekuwaje? DM hazijibu au inakuwaje?
Hamna, ukiongelea wasanii wa Bongo na wapo wengi ambao tushafanya nao. Of course kama mabro na waheshimu wakina Rayvanny, wakina Harmonize, ila unajua ukishaongelea swala la collab au project ni kitu ambacho kinahitaji mikakati, kinahitaji pia muda, kwa sababu mtu unaweza ukamapproach mfanye kitu afu kumbe kwa muda huo yeye hataki kutoa collab, so huwezi kumforce. So Rotimi alivyopost mimi nili take chance, nikamwambia kwamba bwana, mimi ni msanii kutoka Tanzania, nikajielezea vizuri. Akani reply DM yangu, nafikiri ilikuwa ni bahati yangu pia. Nashukuru Mungu kwa hilo. Ila kibongobongo vitu vipo vinakuja na project yangu inayofuata nafikiri nitatoa na msanii wa bongo ambaye ni mkubwa, ya.
Kwa hiyo watu wategemee.
Yeah, of course, yeah.
Kuna watu ambao wanasema kwamba Big bwana sasa hivi na Lulu Diva bwana, kuna kitu ambacho kipo hapa katikati hapa kama wanatuficha hivi. Hebu tuelezee bwana, ukaribu wako na Lulu Diva uko vipi sasa?
Mimi na Lulu Diva of course ni mtu wa karibu. Sometimes tunapiga story mbili tatu. Mara ya kwanza kabisa naonana naye ilikuwa ni siku ya birthday yake nafikiri. Niliweza kumpelekea zawadi. Alikuwa pale Mlimani City pale wanazindua show yao msimu wa pili nafikiri, nilimpelekea zawadi ya picha ya yeye na mama yake. Na Lulu Diva na mu appreciate sana kitu anachokifanya. Ni mwanamke ambaye anapambana, anajua nini anachokitaka kwenye maisha yake. Anapambania pia career yake. Unajua kwa kipindi kifupi ambacho yeye mambo ambayo kawapitia, kumpoteza mzazi na vitu kama hivyo, afu mtoto wa kike mwingine asingeweza kunyanyuka na kusimama, lakini yeye ameweza kunyanyuka, kusimama, kuendelea mbele. So ni mwanamke ambaye shupavu, anajituma na mu appreciate, yeah.
Pengine labda ukuwaza labda namna kumapproach, kwa sababu ni mwanamke mzuri pia, ukuona labda au labda shemeji yetu labda kwa upande mwingine
Mambo ya kumapproach na nini hiyo itabaki kwenye mabano, siwezi kuijibu, lakini
au kuna siri hapa imetulia hivi.
hiyo siwezi kuielezea sana kiundani, lakini Ni mtu wa karibu, watu wajue tu hivyo. Tunaongea mawili matatu sometimes, pia nikikwama sehemu na ni mtu ambaye naweza kumcheki nikamwambia bwana nahitaji ushauri wako na nini. So ni mtu wangu wa karibu ambaye tunaongea mara kwa mara, lakini siwezi kuongelea kuhusu swala la mahusiano na vitu kama hivyo, hapana.
Au sio?
Yeah.
Lolote lile ambalo unatamani kuzungumza na mashabiki zako, project zako ambazo unatamani kuziachia sasa hivi, mipango yote mwaka 2023 promising inakuwaje? Labda kuna album, kuna singles zinakuja, hebu zungumza nao.
Mashabiki zangu, kwanza napenda kuwaambia nawapenda na pia nawashukuru kwa sehemu walionifikisha mpaka leo nilipo. Nawakaribisha pia kustream nyimbo yangu ya Kamatia, tayari inapatikana kwenye digital platform zote, watu wasikilize, wa enjoy. Ni nyimbo kali, nyimbo kwa ajili ya jinsia zote, pia haichagui rika. Project yetu na Rotimi inakuja soon, watu wajiandae kuipokea. Pia soon nitatoa project yangu ya pili nyingine, so watu wakae mkao wa kula. Yeah.
Msanii gani bora wa Tanzania wa kiume ambao unamuona leo?
Mimi wasanii wote wanaopata tuzo kwangu naona ni bora kwa sababu wanasema tuzo majina yamechambuliwa mara tatu, yamepita mara tatu kwenye uchambuzi. So mi naona wote ni bora na watu ambao wamekaa mpaka wakawachagua wakawapitisha au sio vichaa. So ni bora na nawapongeza kwa kitu walichokifanya, hatua waliofika ni kubwa, na mimi pia na wish mwakani niingie kwenye tuzo. So tuombe Mungu inshallah mwakani tutashiriki.
Shukrani sana kwa time yako.
Shukran pia.